Daniel Kariuki.
Utawala wa Rais William Ruto umeandamwa na visa visivyokoma vya utekaji nyara vinavyohusishwa na polisi. Kutokana na juhudi ndogo au kutokuwepo kabisa kwa hatua madhubuti za kukabiliana na utekaji huo unaodaiwa kuidhinishwa na serikali, Wakenya wanaendelea kuishi kwa hofu, kinyume na matarajio kwamba serikali ndiyo inapaswa kuwalinda raia wake. Katika kipindi cha utawala wake Rais William Ruto, makundi ya kutetea haki za binadamu yameripoti zaidi ya visa 100 vya utekaji nyara na watu kutoweka kwa lazima, huku baadhi ya waathiriwa wakipatikana baadaye wakiwa wamefariki dunia. Msimamo wa Rais William Ruto kuhusu watu kutoweka umeonekana kubadilika kwa kiasi kikubwa katika kipindi cha uongozi wake, na licha ya kuahidi mara kadhaa kukomesha vitendo hivyo, matokeo ni kinyume na ahadi.
I have made sure that there is no extrajudicial killing in Kenya.
Na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha.
Concerning disappearance of people.
Hata hivyo, licha ya ahadi na hakikisho hizo, utawala wake umeendelea kukumbwa na madai ya utekaji nyara unaohusishwa na vyombo vya usalama, hali iliyowafanya Wakenya wengi kuishi kwa hofu dhidi ya serikali ambayo inapaswa kuwalinda.
I was whisked away into a building and ushered into a small and very dark room. It was the size of 6 feet by 4 feet. I was left on the floor handcuffed at the back and blindfolded for 2 days without food.
I've been tortured very badly. I can barely walk.
No mtu anatuambia mahali yako. So mimi nauliza tu serikali warudishe brother yangu mahali wamepeleka.
Visa vya utekaji nyara nchini Kenya vimeendelea kukithiri kwa kiasi kikubwa, vingi vikihusishwa na maandamano ya kitaifa dhidi ya serikali. Miongoni mwa visa vilivyotikisa taifa ni kile cha Boniface Mwangi ambaye alitekwa nyara na kudaiwa kuteswa nchini Tanzania kabla ya kurejeshwa nchini Kenya.
The era of fear is over.
Mwanaharakati Bob Njagi ambaye kando na kutekwa nyara kwa kipindi kimoja akiwa ndani ya gari la usafiri wa umma, alitekwa nyara tena na mwenzake Nicholas Oyoo nchini Uganda wakiwa hawajulikani waliko kwa siku zaidi ya 31, na bila kusahau kisa cha Longton Brothers waliotekwa nyara na baadaye kupatikana katika kaunti ya Kiambu. Kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara kumewalazimu baadhi ya Wakenya kubuni mbinu za kujilinda. Mfano ni Raphael Tuju ambaye aliacha gari lake eneo la Karen na kujificha akidai alikuwa akifuatiliwa na magari yasiyo na nambari za usajili yaliyokuwa yakimtia shaka. Pia kisa cha mwanablogu na mwanaharakati Ndiangui Kinyagia ambaye alijitokeza salama katika mahakama ya Milimani mwaka 2025 baada ya kutoweka kwa siku 13. Makundi ya kutetea haki za binadamu yanasema yamerekodi visa 100 vya watu kutoweka kwa lazima, huku makumi ya watu wakiwa bado hawajulikani walipo. Philip Mwamero ni mtoto mwenye miaka 2 anayeishi kwa maumivu makali aliyozaliwa.